Naam, karibu tena mtazamaji kwa ajili ya kuangazia habari mbalimbali kutoka hapa katika channel yetu ya Bio Media. Jina langu ni Official Rose D. Moja kwa moja leo tunahabarika story ambayo Mange ametoboa siri, kumbe mama mzazi wa Diamond hapendi Khadija Kopa na Zuchu kwa na ukaribu na mwanae, wanafosi tu. Mambo ni gani? Endelea kusubscribe kama bado, ili basi niweze kukuhabarisha yale makubwa kabisa ya kihabari ambayo yameweza kugonga vichwa vya habari, si ndio? Mambo yanakuwa ya moto sana mjini. Hii ni baada ya picha na video ambazo zimekuwa zikisambaa toka siku ya juzi, jana na leo, ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz, mama mzazi wa Zuchu. Hapa tunamzungumzia bibie Khadija Omar Kopa, lakini pia bidada Zuchu ambaye ndiyo mke halali wa halali wa Diamond Platnumz. Hizi bana video na picha zimezua mijadala mingi sana mitandaoni, wengi wakidai kuwa kweli Zuchu ameweza kumteka kihisia bwana mkubwa, maana wiki kadhaa ambazo zimepita kulikuwa na uvumi kuwa Diamond na Zuchu wametengana, kwamba Diamond anaishi maisha yake and of course Zuchu naye anaishi maisha yake, kwa maana hawakai nyumba moja. Hii imetokana na picha ambazo zilipostiwa na Mama Dangote akiwa na mwanae Diamond akimwandaa alipokuwa anatoka, na wengine wakadai kuwa kazi ambayo anaifanya Mama Dangote anatakiwa aifanye Zuchu kwa sababu Zuchu ndo mke halali. Kwa nini mama anakuwa karibu sana na mwanae? Alafu ukiangalia sasa ni mtoto wa kiume. So ukiachana na hizo picha sasa kuangaziwa mitandaoni, sijui mama yake Diamond kuandaliwa kumwandaa mwanae, mambo kama hayo, tunaachana nazo sasa. Utakumbuka kwamba kuna picha zingine zilikuwa zinamuonyesha mtoto wa dadake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, hapa tunamzungumzia Taya Platnumz, wakati anaenda shule pia walikuwa wanamuaga Diamond mama yake na mambo kama hayo. So mama Diamond akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika kwamba anko wako atakumisi sana, maana amekuzoea, umekuwa ukimwandalia kahawa, ukimpigia pasi, lakini pia umekuwa ukimfungulia mlango. Hizo kazi zote ukiangalia anayetakiwa kuzifanya ni nani? Ni Zuchu. Sasa kauli hizi zilizidi kuwachanganya watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, na kama ambavyo tunajua kwamba mke halali wa Diamond Platnumz ni mwanadada Zuchu, na mwanamke ndo mwenye jukumu la kumhudumia mume wake moja kwa moja. Inakuwaje tena anko mtu ama mama mtu awe anamhudumia bwana mkubwa Diamond Platnumz? Imekuwa ni swala la watu ambao wanajiuliza na wanaendelea kuchanganyikiwa moja kwa moja kupitia swali hilo. Wengi wakaanza kuamini kwamba inawezekana Zuchu alipatiwa talaka zote tatu na si mke halali wa bwana mkubwa, ingawa mke wake anataka kuaminisha watu kwamba bado wako pamoja, wanaishi nyumba moja. Sasa bana, mambo yanazidi kunoga, ambako mapya yameibuka sasa mitandaoni mara tu baada ya picha zingine na video ambazo toka juzi tumeona zikipostiwa katika kurasa mbalimbali. Hizo picha zimekuwa zikimuonyesha kwanza Diamond Platnumz akiwa na mama mzazi wa Zuchu, hapa tunamzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, lakini pia Zuchu mwenyewe anaonekana katika picha hizo akifanyiwa interview na moja ya vyombo vya habari nchini Tanzania. Aliweza kuweka wazi ukaribu wake yeye na Diamond ambaye ni mkwe wake. Mama Zuchu alisema kuwa yeye na Diamond hawana tatizo. Ukiachana na picha hizo za juzi, wasanii walikuwa Mbeya kumsupport Rais Samia Suluhu Hassan katika kampeni zake za kuomba kura kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Diamond, Zuchu na mamake Zuchu walionekana tena katika picha pamoja, jambo ambalo sasa linazidi kuwashangaza mashabiki na kuibua mijadala na kusema kuwa Mama Dangote yuko wapi? Mbona mwanae sasa hivi anaonekana kuwa karibu sana na mkwe wake ambaye ni Mama Zuchu? Kuna nini kinaendelea? Au Zuchu na mama yake wametumia tena ushirikina kama ilivyo kawaida yao kwamba wanatumia ili kumpata Diamond kwa maslahi yao? Mara tu baada ya mjadala vute ni kuvute mitandaoni, mijadala hii imemuibua dada wa taifa mwanadada Mange Kimambi ambaye kupitia Mange Kimambi app amewasanua mashabiki juu ya hili ambalo linaendelea. Bana, mimi ni sio mwingi wa maneno, mambo yalikuwa hivi kwa upande wa Mange Kimambi. Anasema ukiachana na hizi kampeni ambazo Samia anawatumia hawa wasanii kuombea kura na kutengeneza kiki ili watu wawe busy na wasanii kuliko masuala ya uchaguzi, especially kwenye hii kampeni ya no reform no election. Mama Diamond hapendi hata kumuona Mama Zuchu akiwa karibu na mwanae, maana yeye ndo sababu ya haya yote yanayoendelea. Mama Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kufanya Diamond aendelee kumpenda Zuchu ili aendelee kujipatia kipato. Maisha ya Khadija Omar Kopa na mwanae yalikuwa magumu sana kiukweli. Bila Diamond sijui angeishi vipi mpaka sasa. Ndo maana wamemganda Diamond licha ya maneno yote wanayosemwa kuhusu Diamond mitandaoni. Na kiukweli mama yake Diamond hamtaki Zuchu, lakini pia hamtaki mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Omar Kopa wawe karibu na Diamond Platnumz, maana Amegundua kuwa wanatumia nguvu za kishirikina kumfanya mwanae ampende Zuchu ili waendelee kujikwamua kiuchumi. Ndo maana pia kila kukicha mama Diamond anafanya vituko kwa mwanae, na mpaka sasa hivi tunavyoongea Diamond anaishi nyumba moja na mama yake. Sasa wewe umeona wapi mama akaishi nyumba moja na mwanae aliyeoa? Kama ni kweli Diamond kamuoa Zuchu, kwa nini wasiishi pamoja? Diamond aishi na mama yake. Anamaliza mwanadada Mange kwenye Mange Kimambi hapo kwa kuandika hivyo. Na mimi kama official Rose D natamatisha. Sasa nini maoni yako pengine mfuatiliaji wetu wa Biomedia? Unadhani kwa nini mama Diamond hamtaki Zuchu? Na je, unadhani ni kweli Zuchu na mama yake wanatumia nguvu za kishirikina kama ambavyo inadaiwa ili kumfanya Diamond ampende Zuchu? Tuandike kwenye comment section, alafu mimi nitapita na ujumbe wako next video kwa uzuri kabisa. I hope umeweza kuenjoy. Hii ni Biomedia. Karibu kwa ajili ya kusubscribe, kushare, kulike, comment, itapendeza. Ebana, uwe na wakati mwema till next hapo.